Karibu sana katika sehemu ya sita ya simulizi Nitakuua Mwenyewe. Katika sehemu ya tano tuliishia pale ambapo bibi Jacqueline pamoja na kikosi chake chote walitinga nyumbani kwa Mzee Jarome, na Mzee Jarome alipowafungulia ndipo alipoenda na kukumbatiana na Mzee Jarome. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya sita, nitakujuza mengi. Simulizi inapatikana kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya application yetu ya SMX app, ambako huko utaweza kupata simulizi na nyingine nyingi ambazo zinaandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja ndani ya sehemu ya sita, mtunzi akiwa ni Sultani Uwezo, msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja hii sehemu ya sita. Karibuni wanangu, karibuni sana ndani. Ndio nini mkaleta mwenzenu na kuondoka bila hata kutakiana hali? Mzee Jarome hakusubiri mpaka wafike ndani, akaona awaulize tu wakiwa wanasalimiana. Ndugu zangu hao, karibuni jamani, mbona usiku hivyo? Victor waraki baada ya kutoka chumbani na kuwakuta wakikaa vitini. Jamani, kwanza tunaomba radhi kwa kuwatembelea usiku huu, tunajua kwamba mlikuwa mmeshajipumzisha. Jacqueline alianza kuwataka radhi wenyeji wao. Wala msiofu wanangu, kwangu ni baraka tu na nikiwaona mko salama. Mengine mlioyasikia basi mtusameage bure, si mnajua kwamba tunavyozeeka na akili nazo huzeeka hivyo hivyo. Mzee Jarome aliomba msamaha kikubwa, kwani anafahamu alichokifanya mke wake. Baba, si tulishasamehe na ndio maana tulipomaliza shughuli yetu Tanzania tulikuja mara moja kuhakikisha kuwa Mustafa anapatikana. Na tunashukuru Mungu tulifanikiwa katika hilo, na kwa kuwa tulijua kwamba tunaingia vitani, hatukutaka kuja mapema. Tulitaka kuhakikisha kwamba wale wote wanaowavizia tunawamaliza. Jasmine alimfafanulia Mzee Jarome ambaye muda huo alikuwa anafuta tu machozi, na wakati huo Victor alikuwa akimfuata Mustafa aliyekuwa kalala. Baba, usiogope, ukiona hii timu iko mbele yako basi popote pale unapoiona ujue kwamba usalama upo. Ukituacha sisi hawa wawili hapa ni Roberto na Titiana ambao ni rafiki zetu waliokuwa wamesalia Brazil, na kwa sasa wamekuja kuungana na sisi, na toka wamekuja kuongeza nguvu basi habari wanayo. Jacqueline aliwatambulisha Roberto na Titiana kwa familia ya Mzee Jarome Wisto. Msiseme kuwa ninyi ndio mliohusika na vifo vya wale watu waliokutwa kule Gezle? Mustafa aliuliza wakati akikaa. Mustafa, unaendeleaje kwa sasa? Hayo ya Gezle achana nayo, kwani kuna mengi sana mtayasikia. Jessica alimuuliza hali yake ikoje toka wameachana siku kadhaa zilizopita. Haya dada, mimi naendelea vizuri tu na mshukuru Mungu katika hilo, kwani nashindwa kuelewa msingelikuwa ninyi siku ile sijui ingelikuwaje mimi kidume ya Mzee Jarome. Maelezo ya Mustafa yaliwafanya kila mmoja kuangua kicheko, kwani aliongea kwa akishika mashavu yake. Lakini kilichowashangaza wakina Jacqueline ni kuto kumuona Bi Elizabeth wakati wa pale ndani, kitu kilichomfanya Jessica kumuuliza Mzee Jarome. Mama yenu kama mnavyojua kwa muda mfupi aliondoka jana mchana kuelekea South Africa kwa shangazi yake, na bila shaka atarejea baada ya majuma kama matatu hivi. Mzee Jarome aliwaeleza maelezo ambayo kila mmoja alielewa vizuri. Basi maongezi yaliendelea pale sebuleni huku Roberto akiwavunja mbavu kwa stori zake. Mzee wangu, mimi ndio hivyo nilivyo, ukiniangalia utafikiri kwamba umekutana na jini mtu wa damu, lakini wala kazi yangu ni kutoa somo tu la maisha kwa wale ambao wanapita kwenye mapito yangu. Kama unafikiri utani mzee wangu, hata we jaribu uone. We, mimi ni hatari kijana wangu. Ulize wavuvi kule pwani watakueleza vizuri, au waulize wanangu hapa. Mzee Jarome naye alivimba. Baba, acha uongo. Mbona ulifungua geti ukajificha kwenye maua? Titiana alimuuliza baada ya kumwona anavyojigamba kwa vitendo. Ile mbinu ya kivita ile. Nilifanya vile baada ya kuchungulia na kukutana na minguo mieusi mieusi tu nje, nikajua kwamba ndio wenyewe wamekuja. Sasa mlianzaje kuvaa minguo hiyo? Wewe mwenyewe unasema kwamba mbinu za kivita si ndio hizi sasa? Wakati Jacqueline akimjibu Mzee Jarome, mara ulisikika mlio kama wa gari nje, kitu kilichomuinua Roberto haraka sana kitini na kutoka nje kuangalia kulikoni. Baada ya kutoka nje, Roberto alizunguka nyuma ya nyumba hiyo huku Jacqueline na kundi lake lote wakijificha kwenye maua tayari kwa kupambana na yeyote yule atakayeingia ndani. Roberto kule nje alipanda ukuta na kurukia kwa nje huku alianza kuambana ukuta kwenda uelekeo wa getini.
Giza lililokuwa limetanda muda huo lilikuwa ni ulinzi tosha kwa Roberto ambaye hakuweza kuonekana. Alipochungulia getini aliweza kuona gari liko pale, huku kuna tochi zilikuwa zikimulika mulika eneo hilo, hivyo akajua kwamba moja kwa moja amevamiwa. Hivyo alichokifanya ni kutuma ujumbe kwa Jacqueline kule ndani wajiandae na mapambano, ambao yeye aliamua kuwasambaratisha kwa kuwatoa kwenye lengo lao. Hivyo alichokifanya ni kukimbilia upande wa pili kuliko kuwa na jengo jingine ambalo lenyewe taa zake zilikuwa ni za ndani na nje ilikuwa ni giza. Kwisha habari yenu, subirini muone. Roberto alijisemesha akiwa anajiandaa kufyatua risasi kuelekea kule, huku akiwa anaangalia atakimbilia wapi baada ya kufyatua. Alichokifanya ni kufyatua risasi moja ambayo ilikwenda kugonga kioo cha gari hiyo. Mlio huo uliwaondoa kwenye plani, kwani waliokuwa chini ilibidi wakimbie, huku aliyekuwa kwenye gari aliondoka kwa kasi. Hiyo ikawa nafasi ya Roberto kuendelea kumimina risasi ambazo zilikuwa zikitoa kwenye kioo cha nyuma cha gari hiyo. Mama nakufa! Ni ukelele uliotokea ndani ya gari. Nyambafu, mnabipu vipaji vya watu, Roberto alisema huku akihama ukuta baada ya kuona risasi zinamiminwa kuja upande wake. Na alipoona amekaa sehemu salama alitoa simu yake na kumpigia Jasmine. Toeni gari haraka, hatuna muda wa kupoteza. Nguruwe nimemjeruhi mmoja, sijui ni nani, na ila nimesikia tu sauti ya ukelele kutoka kwenye gari. Tunatakiwa kuwafukuzia kabla hawajafika mbali. Okay, Jasmine alimjibu na kukata simu na kuwafuata wenzake na kuwaeleza aliloambiwa na Roberto. Hakukuwa na mjadala, waliingia kwenye gari huwa kina Victor nao akitaka kupanda. Victor, nyi bakini hapa hapa, huku kuna hatari, ninyi lindeni tu nyumba, chochote kitakachotokea hapo julisheni haraka sana. Hakukuwa na namna, ikabidi Mustafa afungue geti na gari kutoka nje ambako walimpitia Roberto na kuondoka zao. Gia zilipigwa huku macho ya kila mmoja yakiwa mbele, pembeni na nyuma ili kuona kama wanaweza kuona chochote, lakini hakuandalia gari wala watu. Watakuwa ni wenyewe au ni wengine tu? Jessica aliwauliza wenzake. Wale ni wenyewe tu, kwa alivyokuwa na pilika pilika pale getini, sema tu risasi zangu zimewatoa kwenye njia kabisa, Roberto alimjibu Jessica. Watakuwa mbali mpaka huko kimya, Jasmine aliwaambia wenzake baada ya kuona hakuna dalili. Nafikiri sisi tukajibu shambulizi kwa bosi wao na Fiwe, au mnaonaje? Roberto damu ilikuwa inamchemka, akawataka wafuate huko kwa bosi wao. Haitakuwa hatari kujipeleka kwa wakati wametoka hapa sasa hivi? Mimi nadhani kwamba tuelekee hotelini tukamalizie masaa yaliyosalia ili asubuhi tuamke na mipango mipya. Jacqueline alipingana na kauli ya Roberto na kutoa ushauri wake. Ni kweli kabisa, hatuna haja ya kuwafuata sisi, tuwaandalie tu shambulizi la kuwashtukiza. Titiana ambaye muda wote si mwongeaji sana alikubaliana na mawazo ya Jacqueline. Nyumbani kwa Nafiwe kulikuwa kukalike, kila mmoja kiti kilikuwa cha moto. Hali ya mgonjwa ilikuwa ni tete, alikuwa na koroma kutokana na risasi ambayo ilimpata kwenye uti wa mgongo. Nafiwe kwa kuhofia maswali ambayo hakuwa tayari kuyajibu kutoka kwenye vyombo husika, aliamua kumuita daktari ambaye humtumia likitokea la kutokea kwenye mishemishe zake. Niambie daktari, kuna uwezekano wa kupona mgonjwa kweli? Aliingia tena ndani na kumuuliza daktari ambaye muda huo alikuwa katingwa kupigania uhai wa mgonjwa. Madam tulia, si uniamini kwamba naweza kuifanya kazi yako? Sasa niachie mimi ndio nitakwambia ikoje. Daktari huyo alimjibu Nafiwe kwa ukali kidogo, ikiwa ni dalili ya kuwa shughuli ni pevu kwelikweli. Okay, endelea mtaalamu. Nafiwe alitoka nje mikono kiunoni na kuelekea ukumbini walipokuwa vijana wake wengine. Hivi ilikuwaje mpaka mkaotewa kiasi hicho? Kila kukicha ninyi ni wa kushindwa tu, kwa nini? Madam Nafiwe aliwajia jua kina Robinson ambao walikuwa kwenye vamio nyumbani kwa mzee Jerome Winston. Madam, unajua nini? Robinson alimuuliza Nafiwe. Mimi sijui, wewe ndio uniambie Robinson. Kila kitu tulikiweka sawa na hakukuwa na mtu yoyote ambaye alituona, sababu tuliwashuhudia wakiingia ndani na kufunga geti. Na bado hatukuishia hapo. Tulichungulia ndani tukaona wakiingia ndani na ndipo tulipowapigia simu wenzetu ili waweze kuja. Lakini cha ajabu mashambulizi yalitokea nyuma yetu kwenye jengo lililokuwa karibu na yule mzee. Robinson alimfafanulia Madam Nafiwe ambaye muda huo alikuwa kavurugwa kutokana na kupoteza watu wake na yeye mwenyewe kuponea chupuchupu kufa kwenye ajali ya gari na pia kukoswa na gari. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa mwenye hiyo nyumba anahusika katika hili? Sina uhakika katika hilo, kwani unaweza kukuta ni mbinu iliyotumiwa na mvamizi wetu.
Robinson hakuwa na uhakika katika hilo, hivyo hakutaka kulipa asilimia zote. Akatoka daktari kitambaa mkononi kikitembea usoni kufuta jasho lililokuwa likimtiririka. Nafiwe hakutaka kupoteza muda, alimsogelea kutaka kujua kulikoni. Daktari, anaendeleaje mgonjwa wetu? Madam, nimejitahidi sana kwa uwezo wangu wote lakini imeshindikana. Amekata roho. Daktari aliwafafanulia taarifa hiyo iliyowatia simanzi sana. Robinson alijikuta akikaa chini na kuishiwa na nguvu kutokana na kumpoteza mtu wake wa karibu. Alipojiunga na Santana, mtu ambaye alitokea kuendana naye alikuwa ni Tom. Kifo chake kilimnyong'onyeza sana kiasi kwamba aliona miguu yake ikiishiwa nguvu kwa kukosa ushirikiano. Mkuu, ni kweli kabisa kaka Tom hatuko naye kweli? Robinson alimuuliza Madam Nafiwe. Kama ulivyosikia Robi, hatuko naye tena. Madam Nafiwe alimjibu Robinson huku akimshika begani. Alitoa simu mfukoni na kuitafuta namba ya Santana ili amtaarifu tukio la kufa kwa Tom. Brother, mambo yanazidi kuwa magumu kila kukicha yani. Unamaanisha nini? Santana alimuuliza baada ya kusikia kauli ya Nafiwe kuwa mambo yanazidi kuwa magumu. Tom anaongeza idadi ya watu ambao tunaendelea kuwapoteza kila kukicha. Kabla hajamaliza kauli yake, Santana alimkatisha. Unasemaje mwanamke? Hebu rudia tena sentensi yako. Wafe wote huko, lakini Tom aniletee ripoti ya ushindi na si vinginevyo. Santana alimwakia Madam Nafiwe kwenye simu kama yuko naye karibu vile. Mkuu wangu, ukweli ndo huo, siwezi kukudanganya hata robo yani. Nafiwe aliendelea kusimamia msimamo wake kwenye taarifa yake. Okay, nadhani kazi nimkabidhi mtu asiyekuwa na uwezo. Nisikilize mwenda wazimu wewe. Nakuja huko kesho, naomba msifanye chochote kile kwa jembe langu. Mimi ndiye nitakayesimamia mazishi yake. Najiandae kurudisha 40% ya mkataba wetu, na hiyo operation nitaisimamia mwenyewe. Na kuja na kosi langu lote naloliamini kwa kazi. Santana aliamua kumfungukia Nafiwe kuwa anaianza safari akiwa na vijana wake wa kazi kumkabili Jacqueline na wenzake, akiwa na imani kwamba mzee Bruno Gautia na Chude ambao walikuwa wakiingia mzigoni na Tom, kazi inakuwa pevu. Sasa wamepungua. Hali hii iliwachanganya wote Namibia na Brazil. Itakavyokuwa poa tu, hata ukitaka nirejeshe yote niko tayari. Kazi gani ngumu utafikiri nini? Kwanza haiendani kabisa na malipo tulikubaliana, kwa hiyo usinitishe brother. Nafiwe naye akaamua kumtunishia misuli Santana, kitu kilichomfanya kukata simu. Hawa wote waliohusika na tukio hilo wajiandae kwa kisasi. Nafiwe aliongea hayo akiingia ndani na kumhifadhi vizuri marehemu Tom akisaidiana na Robinson aliyekuwa akitirikwa na machozi muda wote, hasa baada ya kuona mwili wa marehemu ndo ikawa maradufu. Braza, nitahakikisha nalipia damu yako iliyomwagwa na mafidhuli wasiokuwa na haya. Robinson aliongea akitokwa na machozi akiambatana na makamasi. Baada ya kila kitu kukamilika, daktari aliaga kuondoka zake. Geti lilifunguliwa, akatoa gari na kuishia zake. Lakini kabla hajafika mbali na jengo la Nafiwe, alitokea mama mmoja aliyekuwa kajifunga lemba kubwa kichwani akasimamisha gari. Daktari alimpita, lakini mbele kidogo alisimama. Baada ya kufikiria akarudi reverse. Alipomfikia alisimamisha gari na kuteremka chini. Alifanya makosa yule mwanamke, alimshuti risasi ya kichwa na kukimbia zake huku akimwacha daktari akidondoka kwenye rami. Mwanamke yule alipofika mbele kidogo alitoa simu na kumtumia ujumbe Nafiwe. Kuna mzogo wako nje ya jengo lako, embu njoo uchukue kabla haujaharibika eh. Kisha akazima simu yake na kuingia kwenye gari yake aliyokuwa akiendesha kando ya barabara ya vumbi na kuondoka zake hotelini na kuiacha simanzi nyingine kwa Madam Nafiwe. Alifika hotelini na moja kwa moja aliingia mpaka chumbani kwake. Asante Mola kwa hatua hii muhimu. Kwa sasa mnahesabika tu. Jacqueline aliongea akiwa anavua viatu na nguo nyingine kupunguza uzito mwilini. Akiwa anaziweka zile nguo kabatini, alicheka sana kwa sauti ya chini, kiganja kikiwa mdomoni baada ya kujitazama kwenye kioo. Hivi Jacqueline, umekuwaje kwa sasa wewe? Umekuwa katili kiasi hicho? Lakini hapana, wewe sio katili, bali unaifundisha dunia. Unaifundisha kuwa hakuna mnyonge chini ya jua, ni kutia nia tu. Na haya manguo yanasubiri kufuliwa lini? Aliendelea kucheka na kujitupa kitandani mzima mzima, na muda huo tayari ilikuwa ni alfajiri na walikuwa wamekubaliana kuwa kukicha wataandaa plani ya kuwakabili maadui wao, na kila mmoja aliingia kula, lakini hali ikawa tofauti kwa Jacqueline, kwani akili yake haikutulia.
Ndipo alipotoka kwenda nyumbani kwa Nafiwe kufanya shambulizi, lakini baada ya kufika alipanda ukuta na kuchungulia ndani akakuta ulinzi mkali. Akaamua kurudi nyuma na kujificha kando ya barabara. Na baada ya muda ndipo alipoiona gari ikitoka ndani na hesabu zake alijua ni moja kati ya watu waliokuwa kwenye tageti yake, lakini akawa ni mtu mwingine. Hiyo pia hakujali, akaamua kupeleka ujumbe kwa Nafiwe. Alijigeuza geuza pale kitandani lakini hakupata usingizi, akaona hakuna haja ya kuendelea kulala. Akaamka na kumfuata Jasmine shoga yake kipenzi, akamgongea mlango na kuingia baada ya kufunguliwa mlango. Kwanza ni kuombe msamaha rafiki yangu, najua nimefanya jambo ambalo hatukulijadili pamoja, lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa kiasi cha kuongeza pressure. Sijakuelewa Jacqueline, ikoje kwani? Jasmine aliona amuulize ili amueleze vizuri baada ya kuona anamwanga maneno tu. Ni hivi tulipoingia kulala, kwani mimi nililala? Ah, wapi? Nilishika njia na kuelekea kwa Nafiwe na kufika kule nilitaka kuingia ndani kupitia ukuta, nikakuta ulinzi mkali. Nikashuka na kurudi kwenye gari, lakini nikaona siwezi kuondoka bila kuacha alama ya maumivu. Nikaona nijifiche kando kando kidogo, na ndipo ilipotoka gari mle ndani nikaipiga mkono, nikijua kwamba anaweza kuwa ni mmoja wao, kumbe ni sura nyingine. Lakini mpaka ilikuwa mle ndani lazima tu ina ushirika na kundi lile. Jacqueline alimueleza kwa kirefu Jasmine. Ikawaje sasa Jacqueline? Una mambo wewe? Si ndo nikampa ya kichwa na kuondoka zangu kunyuma nikimtumia ujumbe Nafiwe. Alimaliza na kujilaza kitandani kwa Jasmine. Pole sana shoga yangu, lakini wakati mwingine usirudie kwenda sehemu bila kutushirikisha wenzako. Asante kwa kunielewa, ila sijui kama watanielewa kina Jessica. Tutakuelewa tu, kwani tusikuelewe ikiwa tunafahamu kabisa kwa sasa mambo yako fasta fasta dada Jacqueline. Alimjibu Jessica akiwa anaingia chumbani kwa dada yake, ikiwa ni utaratibu wake kumjulia hali dada yake kila asubuhi. Nashukuru mnanielewa kwa sasa, Jacqueline aliongea. Walijiandaa na kuelekea restaurant kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Jamani, kutokana na yaliyotokea jana usiku, najua kwamba kuna jambo litafanywa na Santana. Hivyo kwa sasa tuwe makini zaidi kwa kila hatua zetu, Jasmine aliwaambia wenzake wakiwa wanafungua vinywa, na ili kuja baada ya Jacqueline kuwasimulia kilichotokea kwa kina Roberto. Mimi nafikiri tufanye kila tunaloweza kulipata lile gari kule kwa mzee Jerome na hili rudi kwa husika, kwani na mashaka tayari kwamba ameshalikalili. Hivyo itakuwa ni rahisi kutufuatilia. Au tutafute gari ndogo mbili za hela ya chini kutoka kwenye gereji za Uswahilini ambazo zitakuwa ni kuukuu, lakini tutazifunga injini mpya zenye uwezo mkubwa. Roberto aliwapa mbinu wenzake ambayo itawaweka salama kwa kuwa gari wanalotumia linafahamika sana kwa sasa. Wazo lako la kupata hizo gari mbili ni babu kubwa sana. Watakuwa wanajua kwamba kigari chenyewe kibovu kibovu kile, lakini kila wakikanyaga mafuta sisi tunawatimlia vumbi tu. Chezea nini? Jasmine alimuunga mkono Roberto na wote walikubaliana, na baada ya chai waliondoka kuingia mtaani kutafuta gereji zilizo Uswahilini ambazo zinaweza kufanya kama walivyotaka wao. Twende upande wa mkali Santana. Santana na watu wake wa kazi mzee Bruno na Chude waliwasili nchini Namibia na kupokewa na timu ya Nafiwe ambayo ni ya siri sana iliyoandaliwa na Nafiwe kufanya mapokezi yao kwa kuhofia kuonwa na kundi la Jacqueline. Hivyo aliona wale wote wanaofahamika na kundi hilo si vizuri kama watakwenda bandarini kuwapokea watu hao. Hivyo baada ya kupokewa waliwasili nyumbani kwa Madam Nafiwe. Siamini macho yangu. Karibuni sana viongozi wangu, karibuni sana Namibia. Nafiwe aliwakaribisha wageni wake. Asante sana Madam Nafiwe. Tunamshukuru Mungu tumewasili salama pasi kuwa na tatizo lolote lile. Nafiwe, poleni kwa wote mnaokutana nayo kwenye zoezi hili ambalo nilijua kwamba litachukua muda mfupi, kumbe nilijidanganya kwani sikufikiria maadui zetu wamejipangaje. Santana aliwapa pole kwa yaliyokuwa yametokea mpaka kufikia kumpoteza Tom, na si Tom tu pekee bali kuna Susan ambaye ndio Dorin, dereva wa Sinati, pamoja na mlinzi wa kule Gesley aliyeuawa na Nafiwe, lakini chanzo ikiwa ni kundi la Jacqueline. Asante sana Santana. Naweza sema pia kwamba hili ni letu sote, lakini pia kuna daktari aliyekuwa anamhudumia mgonjwa wetu mpaka anakata roho na alipotoka tu aliuawa. Na hawa watu mita chache tu kutoka hapa, nadhani unakumbuka nilivyokuambia kuwa hawa watu ni kama wa Vietnam hivi, wametapakaa kila kona yani.
Nafiwe akiwa anatokwa na machozi aliyosimulia yale yaliyokuwa amefanywa na kundi la Jacqueline na mwenzake Jasmine. Kweli hii imekuwa zaidi ya umafia. Yaani mauaji yanafanywa mpaka mlangoni kwako Nafiwe? Mbona sio ile ambayo wao ukubali kupigwa kijingajinga namna hiyo? Nafiwe, ni wewe kweli au ni mjuae alishakufa? Santana aliinuka na kuanza kumshambulia Madam Nafiwe akiwa kashikilia koti lake mkononi. Santana, hivi unafikiri huu ni muda wa kulaumiana kweli? Kumbuka Tomu yuko ndani anaendelea kuharibika tu. Unaona kwamba tumalizane na ili kwanza kisha ndo mengine yafuate. Nafiwe alimtuliza Santana kumkumbusha kilicho ndani. Hivyo ikabidi Santana atulie na kumuomba wakamuone alikohifadhiwa. Waliingia kwenye chumba hicho na kutoa heshima zao kwa kamanda wao aliyekuwa amelazwa chali na Roberto. Vipi, eneo la kumchomea mwili wake limeandaliwa tayari? Maana majivu yake baada ya operesheni hii tutayachukua na kurudi nayo Brazil ambako tutayahifadhi kwenye eneo letu maalum. Liko tayari. Tunajua kuwa inatakiwa jamii sijue kuhusiana na hili. Hivyo tutamchomea nje kidogo ya mji kwenye kipori cha kuelekea window na tutafanya hivyo itakapofika usiku. Madam Nafiwe alitoa maelekezo ya itakavyokuwa kwenye maziko ya Tom. Kwa hiyo mwili wa Doreen ulizikwaje? Santana alitaka kujua hilo pia, maana huyu naye alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye shughuli zake kule Brazil. Tulichelewa, serikali walifika mapema kubeba. Hivyo kujitokeza nilishindwa, si unajua tena wanafahamu upande wa pili nafanya nini. Hivyo ningejionyesha tupo yangu pale wangehisi kitu, hivyo nilikuwa mpole, lakini kwenye maziko ya jumuiya yaliyofanywa na jiji tulihudhuria kama watu maarufu kwenye eneo hilo. Mwisho niliagiza vijana wangu wazoe mchanga ambao nilihifadhi humu ndani kwenye kiunga kile pale, na ndipo nilipomlaza Doreen. Baada ya Nafiwe kutoa maelezo hayo, waliongozana mpaka kwenye hicho kiunga kilichojengwa kaburi la Doreen na kutoa heshima zao na kisha kurejea ndani. Chakula kiliandaliwa mara hapo na wote wakajumuika kupata chakula pamoja na wageni wao. Hivi kwa ulivyo Madam Nafiwe, wamekuoteaje wajinga wale? Santana alimtazama Nafiwe kisha akamtania. We acha tu vile vibinti sio vya mchezo. Kwani nakumbuka siku niliyokuwa namsubiri Doreen aje nichukue, nilikosa kugongwa na waliomteka. Hivyo muda huu tunaongea na kucheka isingelikuwa hivi, bali ingelikuwa kinyume chake, huku jina nalo likiwa limebadilika kabisa. Acha uoga binti Namibia wewe. Simba kaingia kazini, nitakuonesha namna ya kuwakabili vichaa. Santana alijigamba mbele ya Nafiwe. Haya, tusijianze kukimbia na hapa Santana. We vimba tu humu ndani. Najua uniamini. Muulize mzee wangu Bruno hapa, kazi yangu anaifahamu vizuri sana. Kwanza naomba niwaulize, kwa siku zote hamjaweza kuyafahamu kazi yao? Santana aliendelea kujisifia mbele ya Nafiwe na watu wake, lakini pia alitaka kujua wanaishi wapi wakina Jacqueline. Bado haijafahamika wanaishi wapi, maana huibuka tu na kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kupotea. Lakini tulichokibaini ni makazi ya mzee aliyewaokoa. Nafiwe alimweleza Santana kile alichokuwa na kifahamu kuhusu akina Jacqueline. Vizuri, kuifahamu nyumba mzee huyo ni hatua moja kuelekea kwenye mafanikio yetu. Andaa utaratibu unahitaji kufika kwenye makazi ya mzee huyo kabla jua kuzama. Santana aliagiza kuongozwa kwa mzee Jerome Wisto kabla ya magharibi. Hivi Santana, kwa nini isiwe usiku akiwa amejisahau? Robinson alimtahadharisha Santana kwenda magharibi au mchana. Robinson, unaongea nini kijana? Ninyi si mlikwenda usiku, na si usiku tu bali ule umnene, lakini mliambulia nini kama sio kumpoteza tu mtu? Santana alimkumbusha Robinson juu anachokiongea. Sawa Santana, itakuwa hivyo, lakini tahadhari inatakiwa kuchukuliwa. Ilibidi Nafiwe akubaliane naye, lakini akaonya kuchukua tahadhari. Baada ya maandalizi ya kutosha mchana huo, walipata kupumzika kidogo kusubiri muda ufike wa kuelekea kwa mzee Jerome. Ebana, basi tuje upande wa kina Jacqueline. Habari yako kaka? Jacqueline alimsalimu fundi makanikia waliyemkuta akipuliza rangi kwenye moja ya gari aina ya Suzuki 56 ambayo ni ya wazi, gari ya kazi. Nzuri dadangu, karibu kwa huduma Aliitikia baada ya kuwatazama na bila shaka ni kutokana na ugeni wa sura hizo. Asanteni, sijui kama tunaweza kuongea mara moja kaka yetu. Jasmine alimsogelea na kumtaka waongee kidogo. Bila shaka dada, lakini isiwe muda mrefu, si unajua tena ndo mida ya kazi jioni, hesabu kwa bosi.
Fundi huyo alimjibu kwa kiachia mashine yake ya rangi na kuchukua kitambaa ambacho alijifutia marangi ya mikononi. Usijali kuhusu hilo, kwani sisi tunaweza kukupa likizo ya siku nzima na bado tukakupa mkwanja mrefu ambao unaweza kuutumia kwa muda mrefu zaidi. Jacqueline alimjibu baada ya kuona anaongea kwa mashaka. Acheni utani ninyi. Kwa maisha gani mliokuwa nayo, mbona nikiwacheki naona kama mmepauka pauka sana. Sasa huo mkwanja mtautoa wapi ili mnipe mimi mtoto wa mjini? Fundi magari huyo aliwajibu kwa dharau kutokana na muonekano wao wakati huo. Na kweli kwa wakati huo walikuwa wamefubaa sana mpaka rangi yao asili ilianza kufifia. Kauli ile ilimchukiza Roberto ambaye alimsogelea ule fundi na kumpiga na kibunda cha hela usoni. Acha dharau kijana, usimjadili mtu kwa muonekano wake. Fundi hakuamini alipoangalia kitita kile cha pesa, na bila shaka toka anze kazi ya ufundi hakuwahi kukishika. Hivyo aliwaangalia kwa zamu kisha zile pesa, lakini hakujua azifanyaje, akaishia kuziangalia tu. Bosi, unashangaa nini? Furahia maisha yako kuanzia sasa, ni zako hizo, na ukitaka zaidi utazipata tu zaidi ya hizo. Roberto aliendelea kumtamanisha kijana wa watu wa Kinamibia. Zaidi ya hizi? Kwa kazi gani mpaka mnipe zaidi ya hizi? Fundi ule aliwauliza baada ya kuyasikia maneno ya Roberto. Ni hivi fundi, tunahitaji magari mawili kama ile unalotia rangi hapo, lakini yasiyokuwa ya wazi. Inaitwaje hiyo? Jasmine alimueleza hitaji lao lililokuwa limewapeleka mara hapo. Hiyo ni Suzuki 56 injini kubwa. Hiyo ilitolewa maalumu kwa ajili ya kupita sehemu yoyote ile mpaka jangwani. Si unaona tairi zake zilivyo? Fundi huyo alielezea gari hiyo huku akipiga kwa mbele akiwa na ujanja wa kutosha mfukoni. Sawa, vipi uwezekano upo wa kuzipata? Jasmine aliendelea kumuuliza swali. Kwa ajili nitapatikana tu. Tena nitawachia bure kabisa. Najua mkimaliza meshe zenu hapa mtanirudishia tu mwenyewe. Kwani mara nyingi watu wanaokuja kwa ajili ya kutembelea vivutio vyetu huyakodi hayo, na ndio maana hapa yamejaa tu hayo tu. Kiufupi gereji tunajihusisha na magari haya ya Suzuki 56. Dereva aliwaelezea juu ya gari hilo. Basi fanya mambo, tunazihitaji kufikia kesho ziwe kamili. Na la muhimu hatutaki kusikia chochote kutuhusu kutoka kwa mtu mwingine, sawa? Jacqueline alimsogelea fundi na kumweleza zinatakiwa lini, na pia alimpiga mkwara mzito huku akimuoneshea bastola iliyokuwa kiunoni. Baada ya kuiona alichanganyikiwa fundi magari yule na kutoa macho yasiyokuwa na kipimo. Wala msijali ndugu zangu, nawezaje kutoa siri hii na miela yote ambayo mmenipatia? Sijui mna kiwanda cha kutengeneza hela da. He. Fundi aliongea hayo wakati wa kina Jacqueline wakiishia zao. Kazi ya kwanza imekamilika. Tunachotaka kufanya hapa kwa sasa ni kupata vitendea kazi vya maana. Naonaje kama tukienda kwa Daktari Abasi Mukeshi pale Kings Medicare Center tukamwombe sindano ndogo ndogo hivi pamoja na sumu ambayo tukimdunga mtu anakufa taratibu ndani ya masaa mawili. Jessica alitoa pendekezo kwa wenzake kipi kifanywe muda huo. Kabla hujaendelea Jessica, naomba nikukatishe kwa hilo. Kwa nini tutafute sumu isiyokuwa na maumivu kwa huruma gani tuliyokuwa nayo, ikiwa wao waliwaua wapendwa wetu kwa maumivu makali zaidi? Roberto alikataa wazo la Jessica na kutaka njia ya kutumia njia ya risasi tu. Ni kweli jamani, dawa ya moto ni moto, kwa nini tuingiwe na huruma? Titiana naye alichangia wazo lake. Kwa hiyo tunaelekea wapi muda huu? Kumbukeni kwamba tuna la kufanya kila hatua ipitayo. Jasmine aliwauliza baada ya kukaribia hotelini. Kama ilivyokuwa kwa Mark na Roberto, muda sio mrefu tunaleta anguko jingine la moyo miongoni mwenu, jiandaeni kwa maumivu. Ujumbe uliingia kwenye simu ya Jasmine aliyousoma kisha akaonesha wenzake wakiwa wanashuka kwenye gari. Kilichowastajabisha zaidi ni namba iliyotuma ujumbe huo ilikuwa ni mpya na ilikuwa ina kiunganishi cha nchi ya Namibia ambacho ni +264. Hapo wakapagawa. Atakuwa nani alituma ujumbe? Jacqueline aliuliza ujumbe huo utakuwa umetoka wapi na kwa nini imetumika namba mpya. Nahisi ni Santana kwa namna ambavyo hii message imeandikwa, kwani kama mtakumbuka ujumbe uliowahi kutumwa huko nyuma ulikuwa kama huu huu. Jasmine alihisi ulikotoka ujumbe huo. Naomba Jessica ingia mtandaoni track hiyo namba mara moja. Tutabaini tu muda si mrefu. Jacqueline alimuomba Jessica iangalie hiyo namba ili wabaini mtumaji wa huo ujumbe. Na pia Jasmine alipata wazo la kumpigia Santana ili ajue yuko wapi kwa sasa. Baada ya kupiga simu ya Santana iliita, lakini cha ajabu ilikatwa mara moja. Hali hiyo ilimfanya Jasmine aiangalie namba hiyo kabla ya kupiga tena. Mungu wangu. Jasmine alipiga kelele baada ya kuangalia namba hiyo. Ni nini tena Jasmine? Roberto aliuliza baada ya kuona mshangao machoni mwa Jasmine.
Hamwezi kuamini, namba ya Santana imeita kwenye kiunganishi cha Namibia, yani +264. Hivyo ndo kusema kwamba jamaa yuko ndani ya nchi hii. Jasmine aliwaeleza wenzake alichokibaini baada ya kumpigia simu. Kwa hiyo ndio kusema kuwa Santana kesha kuja kutukabili sisi, si ndio? Jacqueline alijikuta akijiuliza swali hilo ambalo kila mmoja alijiuliza swali hilo hilo pia. Tusimameni upya makamanda wangu, vita ndio kwanza tumeianza. Tupigeni cheers kama ishara ya kuliamsha dude upya, Jacqueline aliwaambia wenzake, na kisha walipiga cheers la maana kwa kutumia silaha zao. Hilo lilifanyika ndani ya chumba cha Jacqueline. Hivyo baada ya zoezi hilo kila mmoja akavalia mavazi yake tayari kuelekea nyumbani kwa Nafiwe, kwani alijua kwamba kuna jambo linaweza kutokea baina yao au kwa watu wao wa karibu. Safari ilianza mara moja kuelekea kwa Nafiwe, na akiwa njiani kuna gari moja iliwapita kwa kasi kutoka walikokuwa wanaelekea wao, na baada ya kuitazama ndani waliweza kuwaona watu wapatao watatu hivi, lakini pamoja na kuwa ilikuwa ni usiku, lakini waliweza kuziona sura zao zikiwa ndani ya sura ficho, na bila shaka walisahau kuzima taa ya ndani ya gari hiyo, na ndio iliyowafanya waone na kina Jacqueline. Roberto, geuza gari ifuate gari, au hujaona sura zilizomo humo ndani? Jacqueline alimwambia Roberto ageuze gari kuwafuata. Kwani wakoje? Nilikuwa niko busy na usukani tu, Roberto alimuuliza Jacqueline. Utajua tukiwafikia, ila tu wanaonekana kwamba si watu wazuri, kwani mwendo wao, sura zao zimefichwa, ni dhahiri kwamba kuna jambo huko. Wameficha sura zao? Ndio Roberto, Jacqueline alimjibu. Hapo ikawa ni kama ameamsha mashetani ya Roberto, kwani waliongeza mwendo maradufu kiasi ambako wakina Jasmine walikasirika sana, lakini hiyo hakuiona Roberto. Wakiwa bado njiani, Jacqueline alipata wazo la kumpigia simu mzee Jerome Wisto kujua yuko wapi ili ampe angalizo juu ya wageni wasiokuwa rasmi. Simu iliita na kisha alipokea. Mwanangu, vipi, mlifika salama na mnaendeleaje lakini? Mzee Jerome aliuliza baada ya kupokea simu. Tulifika salama na tuko salama mzee, uko wapi muda huu? Jacqueline alimtupia swali mzee Jerome. Niko nyumbani hapa, kuna kikazi na kifanya. Unajua tena dogo zako wako kwenye shughuli zao, na leo walijimba ndani kuangalia mzigo kwa tulio wakabidhi boti, hivyo na fuafua vinguo maana vimechafuka sana. Mzee Jerome alimwambia Jacqueline akiwa na furaha zote, akiwa ajui nini lengo la kupigiwa simu. Okay, pole sana baba yangu, ila ni kuombe rudisha nguo ndani, kisha hapo nyumbani ondoka na jifiche nyumba ya jirani, uwe unaangalia getini kwako, unahisi kwamba kuna watu wanakuja kwako, si watu wazuri, na si tuko njiani kuja huko. Sijui umenielewa mzee wangu? Kweli huu ni mwaka wa shetani. Hivi wananitaka nini mimi hawa lakini? Nimewalia nini ambacho kinawakosesha amani kiasi hicho? Sawa mwanangu, ngoja nikusanye nguo haraka. Mzee Jerome alikata simu na Jacqueline aliweka simu mfukoni, na baada ya kuhakikisha kuwa kila kitu kiko vizuri, safari iliendelea, lakini kwa spidi yote hiyo hawakuweza kuwaona, hivyo ikatoa picha kuwa wamedhamilia na si kwa mwendo huo. Hao jamaa kiboko yani. Kwa mwendo wangu wote sijaona hata vumbi lao yani. Roberto ilibidi aongee baada ya kuona hakuna dalili ya kuwakuta wala kuwaona. Tufanye ima, tutawakuta tu wamefika au tunaweza kuwaona mbele. Jasmine alimtia moyo Roberto aliyekuwa akikitolea macho kioo cha mbele ya gari kama vile atoke awe mbele kabisa, kwani alihisi ni kama vile hakimbii. Wakiwa umbali wa kama mita 500 hivi kutoka kwenye nyumba ya mzee Jerome, waliweza kuiona ile gari ikiwa imepaki mita chache kutoka getini kwa mzee Jerome. Ni kweli aise, gari ile pale. Tunafanyaje hapa? Roberto aliongea baada ya kuona ile gari pale nje. Sogea mbele kidogo kisha paki pembeni tujue tunafanyaje. Hofu yangu ni kama amemkuta ndani. Jacqueline alimweleza paki, kwani kuiona ile gari tayari hakuna njema ndani ya nyumba ya mzee Jerome. Jacqueline alipiga namba ya mzee Jerome iliita, lakini haikupokelewa. Alipiga tena lakini mwendo ni ule ule. Iliendelea kuita tu bila kupokelewa. Hisia ziliwajia kuwa tayari mzee Jerome kapatwa na tatizo. Kuna shida ndugu zangu, simu yake inaita tu bila kupokelewa, sijui ikoje. Jacqueline aliwaambia wenzake huku akiangalia simu yake kama vile kuna kitu anakitarajia kukipata muda mfupi ujao kutoka kwenye simu hiyo. Jasmine na Roberto walishuka na kuanza kutembea kuelekea nyumba ya mzee Jerome kupitia sehemu nyingine ili wasishtukiwe na walioko pale. Jacqueline naye akaona kwa nini asalie kwenye gari, akaona hapana.
Akashuka na kujiweka sawa, kisha akaanza kuifuata barabara kwa maana ya kuifuata geti pasipo kujificha kama wakina Jasmine, ila tu kwa namna alivyokuwa kajifunga mwenyewe ingelikuwa ni kazi kwa yeyote yule kumtambua kwa haraka. Aligeuka na kuwapa ishara wakina Jessica na Titiana kubaki garini. Tumefikia ukuta lakini kuna milio ya risasi kutokea ndani. Roberto alimtupia ujumbe Jacqueline. Akupitia ukuta, tafuteni geti haraka sana mkawakabili kutokea nje. Jacqueline alimjibu kisha kuiweka simu mfukoni. Muda huo huo Jasmine alikuwa kishajiongeza na kufikia eneo lililokuwa na urembo wa fensi ambazo ni rovers na kuchungulia kwa ndani. Kwa bahati aliweza kuona kinachoendelea mle ndani. Roberto, njoo haraka uone kule. Jasmine alimuita Roberto aliyekuwa akiweka simu yake mfukoni. Alisogea na kuchungulia ndani ambako aliwaona watu wawili wakipambana kuvunja mlango wa kuingia ndani. Tunafanyaje hapa? Jasmine alimuuliza Roberto ambaye alikuwa bado akiendelea kuchungulia ndani, wala hakuweza kumsikia Jasmine anazungumza nini. Jasmine aliona anachelewa. Alichokifanya, alichukua bastola yake na kuilengesha kwenye kitundu kile na kuiseti vizuri, akielekea walipo wale watu, kisha akaachia risasi mbili mfululizo. Kwa bahati mbaya hazikuwapata, walishtuka na kuangalia huku na kule wakiwa wanakimbilia kwa kujificha. Sister, vipi tena? Roberto alimuuliza Jasmine ambaye alikuwa anaitoa bastola pale huku akitukana. Wanamungu wao washenzi wale. Halafu nimeona sura ya Chude pale. Jasmine alimjibu Roberto huku akiondoka eneo lile na kutafuta sehemu nyingine ambayo anaweza kufanya jambo. Baki hapo hapo, endelea kuwacheki pale walipojificha wanafanya nini. Jasmine alimueleza Roberto huku yeye akiendelea kuizunguka nyumba kutafuta upande waliojificha. Mko wapi wanangu? Huku mambo sio mazuri. Waliniwahi kabla sijatoka. Mzee Jerome alimpigia simu Jacqueline kumweleza kinachoendelea. Hawajakuzuru mzee wangu? Hapana, bado napambana kuvunja mlango wa kuingia ndani na mimi nimejificha store kwenye yaliko magunia ya nafaka na sio kizembezembe. Niko na submachine gun yangu ambayo huitumia nikiwa kwenye uvuvi. Vizuri mzee, huko usitoke, si tayari tuko nje tunajaribu kuwadhibiti hapa. Sawa binti yangu, nawaaminia sana. Jacqueline alikata simu na kumpigia Jasmine ili kujua kinachoendelea. Lakini badala ya kupokea simu Jasmine aliikata, kitendo kilichotafsiriwa na Jacqueline kuwa kazi inakaribia kuiva. Haraka sana naye akalifuata gari la wale wabaya wao, bastola ikiwa mkononi na kupiga risasi kwenye matairi ya mbele, kisha akatulia akiwa katikati ya barabara kuona kama kuna anayeweza kujitokeza, akaona kimya. Ndipo alipolisogelea na kufungua mlango na kuingia ndani. Sijui alifanya nini humo ndani, lakini alitoka na kupiga taili za nyuma na kujificha nyuma ya mti uliokuwa karibu na pale. Akiwa pale alisikia mlio wa risasi kutoka ndani, hivyo akaona atoke pale na kufuata ukuta ili aupande, lakini mara alisikia geti likigongwa, kisha akatoka mtu akiwa kama kachanganyikiwa hivi. Jacqueline akauachia ukuta na kuivuta bastola yake na kumtageti mtu yule ambaye alimpa mgongo. Lakini kabla hajafanya lolote alishtukia jamaa akitoa kelele huku akishikilia bega lake na kutokomea ng'ambo ya barabara na kukimbia na kuliacha gari. Jacqueline alianza kumfukuzia yule mtu kule alikokimbilia. He, nini kimetokea huko ndani? Jacqueline aliuliza baada ya kukutana Roberto akiwa na hema kwa nguvu huku akiinama na kujishika magoti. Achana na huyo mshenzi, kimbilia ndani kampe msaada Jasmine. Jacqueline kusikia hivyo hakutaka kungojea maelezo mengine, alitimua mbio ndani kuona kinachotokea. Baada ya kuingia alishangazwa kumkuta Jasmine akiwa chini anatapatapa kwa maumivu huku damu nyingi zikimtoka kwenye bega lake la kulia. Haraka sana Jacqueline alimuinua na kumbeba kuelekea kwenye gari yao ambayo inakaa kwa mzee Jerome, lakini akakumbuka kuwa funguo ziko ndani. Akatoa simu yake na kumpigia mzee Jerome. Hebu toka na funguo za gari haraka sana mzee, huku nje Jasmine kajeruhiwa na risasi. Akakata simu na kumshika vizuri Jasmine, lakini wakati huo huo tayari wakina Jessica wakawa wameshafika na gari, hivyo ikabidi wampakie baada ya kuona mzee Jerome anachelewa. Mshikilie hivyo hivyo, Jacqueline aliongea huku akiuendea usukani na kwa kasi ya ajabu aligeuza gari na kutimua vumbi. Mzee Jerome anatoka na ambulia vumbi tu akatembea kulifuata geti, lakini sijui nini kikamwambia geuka nyuma. Alipogeuka akamwona mtu kalala chini upande wa maua. Akaangaza huku na kule, akaona kama kuna yeyote yule. Alipoona hakuna, alimfuata na kumwangalia. Muda huo huo akaingia Roberto akiwa na ile gari iliyoachwa pale nje. Mzee, vipi, uko salama? Hofu yetu ilikuwa ni kwako tu wewe.
Alimuuliza huku akishuka kwenye gari na kumfuata pale alipo. Huyo kachapwa risasi na Jasmine akiwa anashuka kwenye ukuta kabla hajaotewa na risasi ambayo ilimjeruhi. Lakini nashukuru Mungu nilimshtua na risasi yangu iliyompata, sijui ni mkono au bega, maana alitoka mbio akiwa kashika sehemu ya mkono, nimemkimbiza akawa kanizidi mbio. Mimi nilikimbilia ndani baada ya kusikia geti linavunjwa na kwenda kujificha store. Mzee Jerome alimjibu huku akiendelea kumchunguza aliyelala kama bado anapumua. Mungu wangu, huyu si ni mtu wa Santana huyu? Roberto aliongea baada ya kumwona vizuri sura yule mtu. Vipi, unafahamiana naye? Mzee Jerome alimuuliza baada ya butwara Roberto kutokea. Hapana, lakini nimekutana naye mara nyingi kwenye mapambano kipindi kina Jacqueline akiwa wako huku. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba amekuja kufanya unayofanya kwetu? Mzee wangu, unapomuona huyu basi jua kwamba hata kiongozi wao asiyekubaliki kushindwa yuko hapa Namibia pia. Roberto alimjibu mzee Jerome Wisto huku akimuinua na kumpakia kwenye gari lao lililokuwa limetelekezwa na kisha kutoka naye wakiwa na mzee Jerome. Tunaelekea wapi kijana wangu? Huu mwili tunatakiwa kuuacha nje ya makazi yako kwa usalama zaidi, na vile hatuwezi kujua kwamba iwapo gari hili ni lao au ni la wizi, hivyo maiti na gari tunakwenda kuviacha huko huko. Roberto aliongea huku akipambana na gari ambalo matairi yake hayana upepo, hivyo kumvuta huku na kule barabarani, lakini aliweza kuliwini. Baada ya kufika mbali kidogo, akalipaki kando ya barabara huku akimchukua marehemu na kumweka siti ya dereva na kumwegesha kwenye usukani, na kisha akafungua milango na kuondoka zao. Na wakati huo hakuna watu waliokuwa wakitumia njia hiyo, hivyo kuwa rahisi kwao kufanikisha zoezi lao. Mzee Jerome alitoa simu na kumtumia ujumbe mtoto wake Mustafa. Nyumbani tulivamiwa leo, hivyo navyowatumia ujumbe huu, tuko barabarani tunataka kuelekea hospitali alikopelekwa dada yenu Jasmine, kaumizwa vibaya na risasi. Alipohakikisha ujumbe umemfikia muhusika, aliangalia namba ya Jacqueline na kisha kuipiga. Mwanangu, mmeelekea hospitali gani? Tuko njiani kuelekea Kings Medicare Center. Okay, na sisi tuko njiani kuja huko huko. Alimjibu na kukata simu, kisha akamgeukia Roberto na kumweleza walikoenda wakina Jacqueline. Safari ni Kings Medicare. Mzee Jerome aliongea kwa kifupi akiwa anaiweka simu mfukoni. Tuwahi tukachukua gari na tuwahi huko. Bila shaka kijana wangu. Mzee Jerome alimjibu huku akitoa simu mfukoni iliyokuwa inaita. Unasemaje Mustafa? Aliuliza baada ya kupokea simu. Hakuna mwingine aliyeumia baba? Hakuna mwanangu. Ila tulifanikiwa kumua mmoja wa majambazi na mwenzake tuliyemjeruhi akakimbia. Si unanijua babako kwa shabaha? Mzee Jerome alitumia nafasi hiyo kujivika kitambaa cha ustaku kumdanganya mtoto wake kuwa yeye ndiye aliyemuua jambazi. Huyu mzee bwana kanichekesha mpaka naishia hapa hapa, yani kwenye sehemu hii hapa ya 6. Basi kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 7 ya simulizi Nitakuua Mwenyewe. Mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa matamu. Aliyeuawa anaweza kuwa ni Chude, na kama Chude kauawa na katika safari hii bwana Santana mwenyewe alisema atakuwepo, basi tukubali kwamba Santana ndo kachezea risasi. Hivyo bwana Santana maana yake kachapwa risasi, na alimtambia sana Nafio kwamba yeye ni mwamba, haogopi chochote wala hatishiwi na kitu. Hivyo basi atamueleza nini Nafio baada ya kurudi kachapwa risasi na kampoteza mtu kule kule nyumbani kwa mzee Jerome? Hatari sana, mambo yanazidi kuwa matamu. Mzee Jerome bwana achukulia ustaki ujiko kiulaini kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya Nitakuua Mwenyewe msimu wa pili. Mwisho itakuwa ni sehemu ya 10. Pengine sina uhakika, lakini endelea kuwa nami, nitazidi kujulisha kinachoendelea ndani ya simulizi. Cha msingi ni kwamba tutafika mwisho wa simulizi.